Mambo vipi? Hii hapa ni Lokoma's Updates kutoka hapa Lokoma TV, na leo bwana tunakuwa updates kuhusiana na Queen Darling. Kuna hii nyimbo inajulikana kama Cha Peke Yako Kaburi. Watu wengi hupendaga kuiimba na wengine pia inawezekana mshawahi kuisikia, like unaogopa, unaogopa cha peke yako kaburi bwana. So Queen Darling yeye ameamua kuja tofauti kidogo na huu usemi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video yake yeye mwenyewe akiwa anaongea kwa kusema kwamba kwa Waislamu wana uwezo wa kuzikwa hata watu 40 katika kaburi moja. Sijui ndugu zangu Waislamu kuna ukweli wowote hapo, tutuambie hapa chini kwenye comment. So Queen Darling anasema hivyo kwa sababu anasema kwamba mtu ukihisi unampenda mtu na yuko tayari kuwa na wewe, jichomeke, mtajua na huko huko mbele kwa mbele. Cha peke yako sio kaburi. Tumsikilize hapa Queen Darling.
Ewe, kakwambia nani cha peke yako kaburi? Kaburi tunaingia watu 40. Sisi Waislamu tunazikwa watu 40 ndani ya kaburi hilo moja. Kwa hiyo cha peke yako kaburi, dada, unaogopa? Hakuna cha peke yako kaburi. Kaburi lenyewe watu 40 wanaingia. Kwa hiyo saizi kikiona kinakufaa wewe, kikiona saizi yako wewe, mtajuana mbele kwa mkishindwana mtajuana wenyewe mbele kwa mbele.
Yeah, so hii kauli ya Queen Darling nimekaje kaje? Wewe unakubaliana na Queen Darling kwamba cha peke yako kaburi au unaona Queen Darling amekosea bwana? Cha peke yako ni cha peke yako tu. So drop your comment hapa chini utuambie unauonaje huu usemi wa Queen Darling, lakini pia usiache kutufuatilia katika Instagram account yetu ya Lokoma TV, lakini pia usiache kutufuatilia YouTube kwa kusubscribe hapo kwenye YouTube channel yetu kama Lokoma TV. My name is Mr. D Patrick. Unanipata hivyo Instagram, and this is Lokoma's Updates. Endelea kukaa na sisi. Bye bye.